Yule mganga alibabaika. Mulungu adoko alimbusirie kindu na nao kwa mfalme kumanya wagiege sana. Hai mwisine shida ingine nitakwambia. Wewe pandisha tuone. Na babu. Bwana. Haleluya. Unaona wale watu wanataka kupiga buruka. Wale wazee watakuja. Hata kama mlikuwa mnaenda kanisani mkawachana na kanisa watajua. Wewe mwasiana na kanisa. Wale mnibwagia ng'ombe maana kujishoso mpaka mnibwagia ng'ombe. Haleluya. Ndio nasikia kwa watu wanasema da mama lombinyi. Sasa alikuwa ni bwagia ng'ombe ya kichuku. Maana walitoka huko. Ngosaba ndosho kana mwangekana kino nasuala kiche huko kwa kilisha na ila shukia na shukia. Wale beke mama wana kimansumbua. Kwani mwasi kanisa. Wabya korabada mwabya kotelo mwosika ikanisa haidaendanga takwakiwa byabonyera bado jomko kiro twabya korabada ai wazee ulala mkele kesho mnywanye chana mgosi na bada bana babi. Bwana sasa unafikiri mtampandisha yule mzee bure? Haleluya. Amama mwenda mpaka tu haitoki bure. Ile mizimu ilitoka, kamwambia wewe na watoto wako jioni tutakuwa pamoja na wewe saa kama hii. Sasa maana umewachana na Mungu. Haleluya. Ukiwachana na Mungu hapa kuna zawadi yake. Maana hata shetani anakujua kwamba tayari umewachana na Mungu. Na akitaka kukutesa anakutesa, maana anajua huna ulinzi. Haleluya. Na kama swali lako kubwa, maana anasema kwamba na tauni ya usiku na upele wa usiku na mishale, wakati shetani amejua kwamba umewachana na Mungu, akitupa huo mshale huwezi pona, umanyaputa. Na mwisho wake atakwambia nenda kwa nabii fulani akutabirie, na shetani ataenda pale. Yeye kutabiri wa mwana seka. Labda kumesema la ukikukumbeluka. Tunanielewa? Sasa chaneli ya Mungu lazima ukubaliane na Mungu. Hapa anasema ila macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Haleluya. Kama utakuwa kwa Mungu, niko kubona abashaba sabise zobatise. Niko kubona abashaba nkusekunya Mulungu bakola abatise. Maana Bwana anasema hapa nini? Kwa kuwa wewe no. Ila macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiyo kimbilio langu. Umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Haleluya. Umemfanya Mungu kuwa makao yako. Hata kama tuko hapa duniani, lakini mara wako wose na kilika kore kama Mungu mambo ya mbinguni, kwa sababu ahadi cha safari masiku zetu zikifika tunaye, lakini dabenda na raha hapana jenda na kililo. Haleluya. Siku moja nilikuwa nikizungumza hapa, kaambia watu wa Mungu kama watakaa kwa Mungu kabisa kabisa, waelewe makao yao ni mbinguni, lazima watakuwa na mawasiliano ya mbinguni. Simoni Petro alipokuwa na mawasiliano ya mbinguni kila wakati, hata wakati kifo chake kilikaribia, alianza kutabiria watu. Na Biblia inasema kwamba alitabiri miaka 3. Halo? Sasa hapana mtu wa Mungu kufasa pusi. Kwa hiyo naona kidogo kidogo, hai, simanya, nabagenda. Hai, hai, hai. Wewe unaenda bila kumaliza kazi. Alafu kuche sumbua gaa. Lazima ukubaliane na neno la Mungu umalize kazi ya watu. Haleluya.
Mchungaji ushokuokiaga Mombasa ile eli. Haya, ufahamu watu wasa, oh, haleluya, haleluya.